Kadzo, nikikwambia vitu vitatu kwa mtoto wa kike hivyo kuwa navyo, na kwa wanaume pia ndakupa vyake. Mwanamke kwanza, usafi.
Naam.
Kwanza jambo usafi sana. Ukiwa kwako kusafi, mume wako si rahisi kukimbia kimbia nje. Akiona tu nyumba vile iko safi, umemvutia, atakaa pale kutizama mpira mwenyewe polepole. Kama ataona atakuudhi wewe, ndio pale atatoka kaangalie mpira nje, lakini hata wewe utaridhika juu pia ruhusa ataomba, kwa sababu umemwandalia sitting room, kuna pahali pake pazuri, umemwekea kijigodoro chake kidogo pale, umekitengeza, umetia udi wako, anakaa pale na pilo zake na vitoto vyake vya mpitapita pale visafi, yuaona. Kutoka mwanaume hapo ni ngumu, hata awe hao wasikio kubwa ndio wale waona wenda wakarudi, hata wakiwa na miaka 40 nje huko nje wakarudi, manake yote yale wanafanyiwa si kama yale wewe umefanya.
Naam.
Jambo la pili, mwanamke kupika. Unavyopika vizuri mwanamke wako, mume wako umemfunga na kufuli, manake hii onja onja ya nje hii kwenda uteli uteli ndio umempa nafasi mume wako kwenda kutizama wenye kujua hapo hapo, ndio akikaribishwa akaangiwe ndio ankwenda. Kwa hivyo ni jambo muhimu mtoto wa kike ujue, na kama we utaona hujui, kuna mambo rahisi ya kufanya, unatumia tu akili. Mume wangu nitafutie mfanyikazi kama wewe wajua watu wa Mombasa, ndetee mmoja kama hayo kukanda unga maamri, wataka ujuzi ndio utoe amri lenye kufura, amri lizuri, aje akuajirie, ujue ya pale pale, hata wewe kupika utajua kwa muda rahisi pale, pia utakuwa umestiri nyumba yako. Jambo la tatu na ndilo jambo muhimu sana kwa mtoto wa kike, bedroom yako.
Aya, ziwe hapo. Zuia hapo mama, zuia, zuia, weka.